Katika maisha unaweza ukazaliwa ukiwa na uwezo, unaweza ukazaliwa ukiwa na vipaji, lakini ukaishia kuwa mtu wa kawaida. Benjamin Franklin aliwahi kusema kwamba watu wengi sana wanakufa wakiwa na miaka 25, lakini wanazikwa wakiwa na miaka 75. Kwa maneno mengine, kuna watu wengi sana duniani ambao baada ya kufikisha miaka 25 na kuendelea kidogo mpaka 30 pale, wanakata tamaa kuhusiana na maisha yao. Baada hapo kinachotokea, wanaishi tu wakisukuma siku ziende. Wewe hautakiwi kuwa mmoja wao. Dr. Myles Munroe the late aliyekusema kwamba sehemu tajiri kabisa duniani sio katika machimbo ya dhahabu, wala sio katika machimbo ya almasi, wala sio katika visima vya mafuta vilivyoko Saudi Arabia. Sehemu tajiri zaidi duniani ni kwenye makaburi, kwa sababu huko wamelala watu ambao wana ndoto kubwa, wangeweza kumiliki makampuni makubwa, lakini wamekufa wakiwa waajiriwa. Wangekuwa wameandika vitabu vingi duniani, lakini hakuna anayewafahamu. Wangeweza kuwa waimbaji katika world stage, lakini wamekufa wakiwa wanajiimbia wenyewe tu bafuni na nyumbani kwao. Hivyo ni muhimu kujua kwamba unaweza ukasoma, unaweza ukawa na kipaji, unaweza ukawafahamu watu, lakini kama hujajipackage mwenyewe vizuri for success, itakuwa ngumu sana kwa wewe kuweza kufanikiwa.